Wakati mwingine tunawahurumia hata wale madereva, tunawahurumia wakiwa wanachoka na wengine wanakaa mbali. Kwa tukawaambia bwana, sisi tutatafuta namna yote ya kufika. Alhamdulillah, Mungu atujalia tumefika. Kwa sababu mimi natokea maeneo ya Buhongwa, wenzangu kutoka mkoani wanatokea mjini, kwa ikawa mimi nimetangulia kufika kabla yao, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tayari na wao wamefika. Kwa kutaakhari kwao si kwa sababu ya kuchelewa, ni kwa sababu ya dharura nilizozieleza. Naomba tutambue kuwepo kwa mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa, tumekuja naye Mama Amina Masenza yuko pale nyuma, lakini pia tumekuja na katibu mwenyewe wa mkoa Al-Ustadh Ramadhani Haruna Chanila, tuko naye. Mpaka sasa tumekuja na ofisi ile ofisi wataalamu ofisi ya Shekhe wa mkoa Ustadh Muhammad Barwani. Msimamo tu salamu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Viongozi wengine naona bado wanashikashika udhu, watapoingia hapa tutawafahamu na wengine tunawafahamu. Hii ni nukta ya kwanza. Kwa kuwa tumeshafanya dua na tumekwisha jitambulisha, basi kikao chetu kiwe kifupi, tuanze. Japokuwa tunaanza kwa maumivu, tuna msiba ndugu yetu Ustadh au Shekhe Haruna Mlala au Hamza Haruna Mlala amefariki asubuhi ya leo, na yeye alikuwa ni mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa. Kwa taarifa tuliyopewa na familia, dua yake itaanza kwenye saa baada dhuhuri pale Shamsia Kirumba. Tumeambiwa watamuosha pale Bugando, afu atapelekwa nyumbani kwake kidogo, halafu atapelekwa pale Shamsia, na baada ya Shamsia Kirumba, baada ya asri atazikwa. Kwa ni msiba wa baraza, alikuwa mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa. Kwa hiyo msiba ule ni msiba wa baraza. Kwa kama kawaida yetu tumeanzisha utaratibu, anapofariki kiongozi wa baraza, iwe mkoa, wilaya, kata, msikiti, kwenye ngazi hiyo wawajibike. Narudia tena, kwenye ngazi hiyo wawajibike. Kwa nini wawajibike? Haingii akilini mtu ametumikia baraza akawa kiongozi kwenye msikiti ama kwenye kata, alafu labda anakufa au anafiwa au anaugua, hakuna mtu anayeshtuka, inavunja moyo. Sasa ili kuendelea kulifanya baraza letu kuwa strong, kuwa lenye nguvu katika mkoa wetu wa Mwanza, tuendelee kuwa tunatambua mambo kama haya. Kwa kuwa alikuwa ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa, mkoa utawajibika kuhakikisha unashiriki ipasavyo. Na kwa kuwa alikuwa mjumbe wa baraza la mashehe mkoa, nafasi yake ni ya kimkoa, basi wilaya tutashauriana nazo namna gani bora ya kufanya katika ushiriki wetu, kwa sababu msiba ni kama mvua, inanyesha kila kona, kila mahala. Na tumeamua kufanya hivyo sio kwa Sheikh Mlala tu, tumesha huko nyuma tumefanya kwa maeneo mengi, na watu wengi waliopata mitihani tumefanya. Na huo ndio binadamu. Kwa natoa wito wilayani huko pakitokea shida, mwe mnasimama pamoja.
Kwenye kata huko pakitokea shida, mwe mnasimama pamoja. Unaona kama hivi leo tumeaga majumbani, tunaenda kwenye kikao cha BAKWATA. Inawezekana hata ile nidhamu ya kuamka kwako kutoka kwako ndani leo imebadilika. Familia yote imejua unaenda kwenye kikao cha BAKWATA. Alafu kuna siku utapata matatizo, alafu hata wao BAKWATA wenyewe wasionekane hapo nyumbani. Unadhani ile familia inaielewaje hiyo BAKWATA? Sasa nimesema kwa msisitizo kuomba kwamba mchukue hiyo. Na mambo ya msiba huwa ni hiari. Mambo ya msiba huwa ni hiari. Na hata ile dini yenyewe simeweka kama ni fardhul kifaya. Lakini ujue kama wewe ushiriki kwenye mambo ya wenzio, itafika mahala ukipatwa na wao watu hawatoshiriki. Kwa hiyo nawaomba wale wenye nafasi tufanyeni kikao tumalize, ili adhuhuri ikiwezekana tuswalie shamsia, tushiriki dua, tumuombee na tuwepo hapo mpaka alasiri, tushiriki mazishi, halafu tutaona cha kufanya nini tufanye katika kuwapa taazia familia yake. Hii ilikuwa ni nukta ya pili ya mazungumzo yangu. Nukta ya tatu.
Wa alaykum salam.
Sawa, vipi kaka? Nukta ya tatu, bibi vipi? Nukta ya tatu, naomba nitoe kongole kwa uongozi wa wilaya. Mtakumbuka tulipanga kikao hichi na ndio ilikuwa wilaya ya kwanza tufungue ziara ya shekhe wa mkoa. Pakatokea la kutokea lilikuwa linanihusu mimi. Mimi na kaka yangu mmoja anaitwa Christopher Kilaja, ni Mkristo, lakini katika watu waliochangia uwepo wangu hapa Mwanza, na amekuwa msaada wangu kwa kiwango kikubwa sana. Akafariki. Kwa tukaongea na mwenyekiti hapa, tukaamua, tukawasiliana katibu wa mkoa, tukaamua kuahirisha sisi. Lakini nilifurahishwa sana na uongozi wa wilaya ulipoamua kile kikao kuendelea nacho, sababu hata ya matokeo mazuri tunayoyaona kwenye taarifa ni matokeo ya kuwa watu mlikaa kile kikao. Kuna upongeza uongozi kwa kujiongeza, kwa kujiamini, kwa kufanya kazi kwa hakika kabisa, nawapongeza sana. Lakini hata baada ya hapo naomba niwapongeze viongozi wangu wa wilaya. Hata jana nimeona katibu yuko ziarani. Ule ndio uhai wa baraza. Mashekhe watu wa fiqh mko hapa, maustadhi, maji yakiwa yenye kukaa tu inakuwaje hukumu yake? Kutumika. Lakini maji sharti yetu Sheikh Ayubu, si lazima yawe ndio anapata uhai, anapata afya, anaonekana anaweza kumsafisha mtu, anaweza kumtoharisha mtu mwingine. Sasa viongozi wa BAKWATA ikiwa tunakaa tu hatuendi site, viongozi wa wilaya hawaendi kwenye kata, viongozi wa kata wamebakia sifa tu, waonekane mashehe wa kata, makatibu wa kata, wenye viti wa halmashauri kata, lakini hawaendi kwenye misikiti. Alafu hao viongozi wa kata ndio wanaolalamika kwamba misikiti haiwatii, misikiti hawana toa bwana, haina toa. Wewe shehe wa kata umeenda mara ngapi msikitini? Umeandaa kwa makongamano msikitini? Umeandaa darasa msikitini? Yaani wale watu wa msikiti wale umewahudumia? Au ni sifa tu kuonekana shehe wa kata? Kuna hata Ijumaa moja umepanga ratiba yako kwamba msikiti kata yangu ina misikiti mitatu, Ijumaa hii nitahutubia hapa, Ijumaa hii nitakwenda pale, Ijumaa hii nitakwenda pale. Umefanya hivyo? Nikisema hivi maana yake ndio ujumbe huo, si ndio hivyo? Haya, wewe imamu wa msikiti unaenda kwa waumini, shehe wa mkoa anakuja wilayani, shehe wa wilaya na katibu wangu hapa wanakwenda kwenye kata. Nimemuona kwenye ziara toka juzi, naona anafanya. Sasa nyewe mashehe wa kata mnaenda wapi?
Jukumu lenu kwenda kwenye misikiti. Nyie watu wa misikiti, maimamu, Sheikh Bashiri, nendeni kwa watu. Ndio cheni ya BAKWATA hivyo. Sheikh Bashiri, imam, nenda kwa watu. Nyumba za Waislamu wenye shida unazijua? Waislamu wanaoumwa katika eneo lako la msikiti unawafahamu? Unaenda kuwaombea dua? Unajishusha kwao? Unawatumikia? Au ukiwatumikia siku ukiwahitaji na wewe utawaona. Mguu hufuata mwingine. Mfano mimi mnaweza mkanisema kwa yote, lakini mkisema kwa shehe bwana, shehe wa mkoa wilayani anakuja bwana. Mawilayani huko tunaenda watu wanashangaa, sasa shehe, yani tunashangaa kukuona unakuja mpaka huko. Tumeenda Mabuchosa huko ndani. Mtu anakuja kupiga picha mara mbili mbili, mara tatu tatu, shehe nipige picha na shehe wa mkoa, nipige picha na shehe wa mkoa. Manake ni kitu nadra. Sasa nyie mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, nyie mashehe wa viongozi wa wilaya, mnaenda wapi? Tumeona mfano mzuri wa katibu anaenda ziara. Basi ndio uhai huo wa baraza. Na hapa nimpongeze sana msaidizi wa shekhe wa wilaya Sheikh Hija Faizi Kilolo, ameisimamia hii nafasi vizuri sana sana. Mwenyezi Mungu ambarikie baba yetu na Mungu ampe afya na umri mtawili ya Rabb, wenye afya na siha, aendelee kulitumikia baraza.